Kitu kikubwa ambacho kinaweza kupatikana baada ya watu kuwa wanaheshimu vyeo vya watu na wanaheshimiana wao kwa wao kwa nafasi zao. Kiongozi anamheshimu raia na raia anamheshimu kiongozi. Kitu cha kwanza kitakachopatikana, itapatikana amani endelevu. Lakini pia hata maendeleo ya kijamii yataweza kupatikana kwa sababu kila mmoja atakuwa anafanya kazi yake. Yule ambaye yeye nafasi yake ya chini atahakiki anatekeleza wajibu wake. Yule aliyekuwa juu naye akawa ameishi kwa bila wasiwasi na anamsimamia huyu wa chini, hali ya kuwa ana hakika huyu moyo wake hauna neno juu yake, ataweza kumtengenezea kila kitu. Lakini kama watu hawa wawili, huyu wa chini na huyu wa juu, hawaelewani, mambo yanaweza yakaharibika na hakuna kitu kitakachoweza kupatikana. Kwa mfano, soma katika Suratu Naml. Mwenyezi Mungu anaeleza kisa kikubwa sana cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam na yule Malkia Balqis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza siku moja aliwakusanya kundi la ndege akawaita kwa ajili ya mkutano maalum. Alipowakusanya ili awaeleze chochote alichokipanga kuwaeleza, akagundua kwamba Hudhud hayupo, yupo ndege mmoja hamuoni. Mwenyezi Mungu anaeleza watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Aliwakusanya ndege lakini akawa akitazama kushotoni na kuliani, hamuoni ndege mmoja anaitwa Hudhud. Akauliza, Hudhud yuko wapi? Amekuwa ni katika wale waliokuwa mbali ambao hawajatakiwa kuja katika kikao hiki. Mara Hudhud akatokea. Alipotokea Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akamwambia Hudhud, nataka vitu unieleze sababu za msingi zilizokufanya usihudhurie katika kikao nilichokiita mimi. Hapa tunamzungumzia mfalme na raia, aliyetawala na mtawaliwa. Na akamweleza kabisa, natoka mwanzo alieleza Hudhud akija hapa anieleze hoja ya msingi, ama nitamchinja ama nitamwadhibu adhabu kali sana. Hudhud akamweleza, ewe bwanangu, ewe mfalme wangu, hakika huko nilipotoka nimeona mambo makubwa mpaka yamenitoa akili nikana shangaa tu. Nini? Anasema kuna mji huko wa Saba, wao mfalme wao ni malkia mmoja huko, wao watu wanaabudia jua tu, wakati wewe Suleimani unataka watu wakae la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini watu hadi hii leo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleimani kwa taarifa zile akawa na hamu, akapata shauku ya kutaka kupata uhakika wa hilo. Akamwambia basi nenda na barua yangu hii, peleka katika ule mji. Akaandika Nabii Suleiman barua ile, ikaandikwa. Nabii Suleimani akampa Hudhud, akamwambia ipeleke. Akaipeleka mpaka kwenye ikulu ya yule mama. Barua ikamfikia yule mama. Ilipomfikia akaisoma. Alipomaliza akasema hapana, acha niwaite watu wangu. Akawaita mawaziri wake, wakakaa pale. Akamwambia, jamani, hapa nimeletewa kitabu, nimeletewa barua tukufu kutoka kwa Nabii Suleiman. Kisa hiki unapata mafunzo mengi. Kwanza umemuona Suleimani na raia wake ukubwa Hudhud, namna kiongozi anavyotakiwa awe na namna yule anayeongozwa naye awe.
Naam. Ikiwa
Hapa tunataka tujifunze sisi. Ukiheshimu hiyo, kila kitu kitakuwa kizuri. Lakini sehemu ya pili ambayo tunataka tujifunze katika kisa hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anakieleza ni ile barua ilipomfikia mama huyu, yeye ni mfalme, alikuwa nayo mamlaka ya kufanya anavyotaka, lakini sitosha akaona hapana,
Ndio.
akaita mawaziri wake. Hii nayo ni hikma, ni kuonesha kwamba watu wanaheshimiana katika mamlaka. Haiwezekani umempa mtu nafasi halafu humtumii, nayo itakuwa ni tatizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kitu kilichokuja hapa. Yule mama akawaita mawaziri wake, akawapa ile barua, akawaambia innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin.
Kwamba hakika barua hii imetoka kwa Suleiman na imeandikwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachotaka katika barua hii, sisi wote tuwe wanyenyekevu, sisi wote tuwe ni Waislamu, tusijikweze mbele yake. Iliyotoka waziri wa ulinzi na mawaziri wengine wakasema hapana, tusikubali kirahisi hivyo.
Mm.
Sisi ni watu wenye nguvu, tuna jeshi kubwa, hawezi kutuamrisha kwa barua tu halafu tukubali.
Naam.
Wanashauriana. Basi yule mama akawaeleza kitu kikubwa, na hiki ndio darasa yetu, na kila mtu achukue ili aweze kuishi vizuri, ima katika biashara yake, ima katika kazi zake. Akawaambia, msisahau, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Msisahau watu wangu, viongozi wangu, innal muluka, hakika ya watawala, idha dakhalu qaryatan, wanapoingia katika mji wakavamia kutaka kuupora, cha kwanza afsaduha, wanabadilisha miundombinu.
Mm. Hichi kinakuja huku kinakwenda huku, vurugu yani.
Vurumai ndio ile nilozungumza kwamba katika moja ya faida ya watu kusikilizana na kuheshimiana, kupata amani.
Naam. Amani. Mm.
Kwa sababu mtawala mwingine akija ataleta vurumai, afsaduha, ataharibu kila kitu.
Mm.
Halafu waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na atawafanya wale viongozi na wale watukufu na wale waheshimiwa kuwa ni madhalili sasa.
Mm.
Wakadhalika yafalun, na hivi ndivyo wanavyofanya siku zote viongozi ama watawala. Kwa maana hiyo sasa, kumbe amani ili iweze kupatikana, maendeleo ili yaweze kupatikana na yabaki katika hali ile ile, watu wafaidi maisha, ni kuhakikisha watu wanaheshimu cheo cha mtu na mamlaka yake.
Cha mtu. Mimi nikushukuru sana Sharif kwa maneno mazuri sana na.